يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya aya hii, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja umauti. Hii ni ishara inayojulisha kwamba sote ambao tumeumbwa na Allah tabarak wa taala, wanadamu, malaika, wanyama, ndege, wadudu na vitu vingine ambavyo sisi tunavitambua ama hatuvitambui, vyote vitakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Na hapa ndio kwenye hatari zaidi. Baada ya kuwa umekufa, sio ndio mwisho wa maisha yako. Kwanza kuna maisha ya barzakh, maisha ya kizuizini, maisha ambayo mtu unaishi ndani yake, utaishi kwa muda mrefu, hakuna ajuaye muda huo isipokuwa Allah tabarak wa taala. Na baada ya kuishi maisha hayo ya barzakh, utafufuliwa na Allah jalla jalalu, na baada ya kufufuliwa utalipwa kwa kila tendo ambalo ulilolitenda.